Kwani hawajui pale wanaenda?
Tuko shule, tumekaribia exam, but saa hii ukienda shule tuliambiwa ya kwamba form 4 tulilipa tukiingia before to register for exam, ilikuwa nalipa 3,300, 3,000 and a ream of printing papers, isn't it? So wakati tulikuwa tunapeana hizo vitu wakatuhakikishia kwamba tutasoma throughout the remedial, but imefikia mahali wanatuambia kwamba pesa za remedial ziko kwa shule. Tunajiuliza pesa zinaenda wapi? Na tushaisikia kwamba kuna pesa za bursary zililetewa shule, na ilhali wanasema hivi na wanafunzi wanalipa, boarders wanalipa more than day scholars sijui 3 times, but wanasema no money. Na boarders so far chakula yao, kila kitu chao, boarding session imekuwa mbaya sana kwao. Hakuna vitu za kuwa facilitate waendelee na maisha mzuri pale boarding. That's why hata unajikuta maday scholar wana perform more than boarders.
They have marched to the CD's office complaining about the school management and other matters that were concerning transfer of one of their teachers. We have talked with them and we have agreed that they are going back to school. It's unfortunate to have the children moving all the way from school to the office to complain. One good thing about the students is that they never destroyed any property. We are in third term and exams are coming and our children are on the road. Please let the TSC do their work. If the TSC has transferred a teacher, it is mandatory for the TSC to do the transfers in and out. They have a better reason for it. What I'm asking ourselves, let us give our students enough time to read and let us not have interference. Meanwhile, you go to the school and you check out their complaint and have them solved amicably.
Kwa sababu ya siku ya leo nimeona watoto wamekimbia kwa barabara, wameacha kuwa madarasani, wako kwa barabara wakikimbia mbio wakitafuta haki yao. Na mimi nataka kukosoa ya kwamba mtu ambaye anafanya hii watoto kufika hapa ni kukosa kuwajibika na maprincipal. Ni county director wa education katika hii county ya Bungoma. Tunataka kumwambia kwamba achukue jukumu ya kuweza kuongea na maprincipal, waweze kuongea pamoja, ndio maprincipal wasiweze kutesa watoto, watoto wakikimbia kwa barabara, kwa sababu tunahitaji watoto wafanye mtihani, na kama sio hivyo watafanya watoto waanguke mtihani, kwa sababu makosa ni director wa education katika kaunti ya Bungoma, na tunataka kumwambia aajibike kwa kazi yake. Na kama hivyo director wa kaunti ya Bungoma ya education kama hatachukua jukumu ya kuweza kuongelesha maprincipal watoto kwenda kwa mabarabara, sisi kama watetezi wa wanyonge katika hii kaunti ya Bungoma tutamchukulia hatua kali na tutamfukuza katika hii kaunti kama ataendelea kufanya namna hiyo.